Katika tutorial hii tutaenda kujifunza jinsi ya kumanage store yako. Kwa kuanza kabisa tutabonyeza link iliyoandikwa Store Management. Hapa kuna tabu mbalimbali, kuna purchase, kuna purchase history, kuna out of stock, kuna expiry, near to expire na reconciliation. Ila kwa sasa tutaanza na purchase. Baada ya kuifungua tabu ya purchase, interface yetu au muonekano huu utaonekana. Kuna sehemu imeandikwa generic name, utaandika generic name ya dawa, mfano paracetamol. Brand yake utaandika labda brand ya Mall, batch number utaingiza, utaweka expiry month, pack size kama tulivyosema mwanzo kabisa kwenye tutorial za kwanza kabisa, tulisema huu ni mfumo ambao una operate wholesale na retail. Kwa hiyo hapa kwenye pack size utaandika quantity ambayo inapatikana kuweza kwenye kiboksi cha dawa au kitini. Sasa kwa mfano hapa pack size ya paracetamol ambayo iliyopo ni 100. Tumepokea viboksi vingapi vya paracetamol kwenye pack size ya 100? Tuseme kwa mfano tumepokea 20, utajaza 20. Kwa mfumo automatic utachukua 100 utazidisha kwa 20 itajaza 2000. Kwa hapa hamna haja ya kujaza. Kuna sehemu ya buying price ni muhimu, hii itakusaidia, ni muhimu kujaza, hii itakusaidia kucalculate hasara pamoja na faida. Sasa hapa tuassume tumenunulia shilingi 10, au tuseme tumenunua 6,000 kwenye retail, kidonge kimoja tutakiuza kwa 50, kwa wholesale hii pack au paracetamol kiboksi chenye paki ya 100 tutakiuza 6,100. Baada ya hapo, kama tuna dawa nyingine tena ya kuingiza, tutabonyeza add, itaanza row mpya, labda dawa inaitwa ABCD EFG ndio brand yake, batch vile vile, expiry itajaza kulingana na taarifa ambazo zitapatikana kwenye boksi au packaging ya dawa husika. Labda paki ni 12, tumepokea 30, 12, tutauza kwa 30, kwa jumla tutauza kwa 15. Baada ya kumaliza kuingiza dawa, tutabonyeza neno submit. Kisha submit, utapokea message inasema new records created successfully. Kwa hapa tumemaliza kupokea au kuingiza dawa yetu katika store yetu.